Men at work. Kuna kitu kama men at work. Road works ahead. Gender parity. Unaweza pata mrembo kwa barabara. Road works ahead. Road works ahead. Men at work inaweza kuwa barabara haijaisha na ni usiku imefu. Si lazima mtu akue kwa hiyo barabara, sawa? So it is inasemekana ni road works ahead. Kazi inaendelea. Unaiona iko wapi? Which one? Road works ahead.
Ahead.
Another one? This one. Loose road chippings ahead.
Loose chipping.
Loose chippings ahead.
Ahead.
Wamemwaga kokoto, barabara haijashikana vizuri.
Vizuri.
Wakitengeneza lami si watatoa.
Eh.
This one. Slippery road ahead. Haitaishi hivyo. Kuna mahali itakau.
Takauka.
Sawa sawa. Hii ni gani?
Do we have
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
At river banks?
What does it mean?
Wow.
Kuna mto una overflow, sivyo? So in case mvua imeisha, si maji itaisha. So this is another over is
Inaitwa river bend crossing ahead.
crossing ahead or overflow of.
Hiyo ya juu ndio inaitwa river bank, ni ile ya juu.
Sawa sawa. So ile bank ndio hii.
Hiyo ndio juu ndio river bank.
Sawa sawa. Unaelewana? That is different. Those are the mobile signs. Nipe majina yote ya hii road sign.
Majina.
Majina yote ya hii sign.
Stop.
Nyingine? My question was, give me all the names of this road sign. All the names of this road sign. Of course, stop on one of them. Ingine? Another one? Nani mwingine? Nani anajua ingine? Nani?
Give way.
Eh? Stop and give way. Give way ndio hii. So I don't know.
Yield.
So give way inaitwa yield. Eh?
Stop hold.
So you have three names. The other one is hold. Eh? Unaona? Ya tatu na ya mwisho ni HALT.
Halt, hold, hold.
So the final one and the common ni are the three names. Naelewana? The road sign has three names. Of course the next question was inapatikana wapi? Five places unaweza pata hii. Five places unaweza pata hii. Ya kwanza? Stop for custom check. Correct. Iko wapi? Where is that road sign?
Juu ya stop for children.
Ah, this one. Hapa lazima ustop
Stop.
For security check, sivyo? Ama custom check.
Check.
Custom check. Ya pili?
At a junction.
Ni junction. Any junction?
A junction with more than two roads.
Of course a junction has more than two roads. Hakuna junction ya barabara moja, si kweli? The most common na mko karibu nayo ndio hii. Si kweli? Si kuna reli hapa? You are advised to stop.
To stop.
Ya pili? Ya tatu? My friend?
Maybe construction, road construction ahead.
Road construction. With that one you avoid that road surface. So change direction. Hapo unapewa diversion. You are not stop.
Diversion, yeah.
You are given diversion. Si tumekuwa hapa sasa. Tumekuwa hapa.
Oh, in case they have lost some.
They are lost at some given point.
They can't close. They can't close the whole road.
The whole road, eh?
Yeah.
So you wait, stop and wait for instructions, sio? Sasa inategemea na explanation tumepeana. Sawa sawa. In case kuna green na red, you stop and wait for instructions. The other one is this one. Eh? Ingine ni gani?
On pedestrian.
Rail crossing tumesema. Eh?
On pedestrian crossing.
Then mahali kuna pedestrian wana across, sawa.
Crossing. It is a must you stop.
You must you stop. So you don't hoot, you don't harass. That are the five basics.
Police check.
Police check, correct. Must stop and wait for clear clearance. In case you are entering any barracks or state house, kweli? Must wait for
Police check is the same as custom check. That one, huh?
The same.
It's the same, huh?
Tukaweza kufika hapo. Kuna mtu anasoma kitu?